Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika sura ya 15, Suratul Hijri aya 87, anamwambia Mtume, walaqad atainaka sab'an minal mathani wal Qur'an al-azim, hakika tumekupa aya 7 zinazosomwa kila wakati, ambazo ndio zinakuwa katika kila swala, ni lazima zisomwe sura hizi katika swala za faradhi na katika swala za sunna. Ni nguzo katika nguzo za swala. Alafu akasema wal Qur'an al-azim, tumekupa aya 7 zinazosomwa kila wakati, ambayo ndio Suratul Fatiha. Wal Qur'an al-azim. Kwani ile Suratul Fatiha nayo sio Qur'ani? Kwa nini asimwambie walaqad atainaka al-Qur'an al-azim? Ni kutokana na utukufu wa Suratul Fatiha, majukumu iliyokuwa nayo Suratul Fatiha imeweza kuyakusanya yale yote yaliyoelezwa katika sura 113, ikayaeleza ndani ya sura moja kwa ufupi kabisa. Sura hii ikabidi lazima iwe ndiyo ya kwanza kupangwa ndani ya kitabu kitakatifu Al-Qur'anul Karim. Al-Fatiha ni ufunguzi, ni utangulizi. Sababu ya pili ya zile sura Qur'ani kupangwa kinyume na vile zilivyoteremshwa, kuna maombi yameombwa kutoka katika sura moja. Maombi yale yanabidi lazima yajibiwe, majawabu yake yapatikane katika sura nyingine inayokuja. Kwa mfano, katika Suratul Fatiha Mwenyezi Mungu ametufundisha tuombe ihdina siratal mustaqima siratal ladhina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallina ihdina siratal mustaqima, tuongoze sisi katika njia iliyonyooka. Siratal ladhina an'amta alaihim, njia ya wale uliowaneemesha. Ghairil maghdubi alaihim, sio ya wale uliowaghadhibikia. Wala dhalina, wala ya wale waliopotea njia. Inabidi lazima ijibiwe hapa. Sura iliyoweza kujibu majibu ya maombi yaliyoombwa katika Suratul Fatiha ni Suratul Baqara, katika aya yake ya pili, dhalikal kitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqina alladhina yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladhina yu'minuna alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihuna. Surat Baqara inajibu sasa hiyo njia iliyonyooka, dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqina, ni kukifuata kitabu hiki, ni kukifuata kitabu kile Al-Qur'anul Karim, kisichokuwa na shaka kitabu hicho. Hudan lilmuttaqina, ni mwongozo kwa wamchao Mwenyezi Mungu. Zikatajwa sifa zao. Mwisho Qur'ani ikasema ya kwamba hao wote watakaofuata utaratibu huo uliofahamishwa, hao ndiyo wenye kufaulu. Kwa hiyo kuanzia Suratul Baqara mpaka Suratul Nas yanakuwa ndiyo majibu yaliyoombwa na mwanadamu aliyofundishwa na Mola wake ili aonyeshwe njia iliyonyooka. Kwa hiyo hapa ikabidi Suratul Baqara iwe ndiyo sura ya pili kupangwa, ndiyo sura pekee iliyoweza kumuonyesha mwanadamu njia iliyokuwa sahihi.
Ambayo akiipita atapata salama katika dunia yake na dini yake na akhera yake. Sababu ya tatu ya zile sura kupangwa kinyume na vile zilivyoteremshwa, kuna maelezo yameelezwa kutoka katika sura moja, kuna habari zimeelezwa kutoka katika sura moja, alafu zikawa habari zile hazijamalizika katika ile sura, zimeendelezwa katika sura nyingine, alafu habari hizo zikawa hazijamalizika katika sura hiyo, zimeendelezwa katika sura nyingine. Inabidi sura hizi lazima zikae pamoja.